Haleluya. Bwana pewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Usimkasirikie Mungu. Usimkasirikie Mungu kwa namna yoyote ile. Nasema usimkasirikie Mungu. Katika mema mtukuze, katika mabaya mtukuze. Lile unalolijua wewe mtukuze. Mungu atakufanyia namna kulijua lililo la kwake na ambalo sio la kwake. Kama sio lake atakwambia tu, mwanangu, piga hili, sio langu. Bwana pewe sifa sana. Mungu hawezi kukutaabisha bure. Anapokupa hatua fulani, anapokupa daraja fulani, taabu fulani, anakuandalia kitu mbele kule. Hakupitishi pitishi tu akusumbue bure. Kule mbele lazima ameweka kitu cha maana kule, ili utukufu wake ujulikane. Haleluya. Kwa maana Yesu anasema, Bwana, utukufu wako usitoke duniani. Na Mungu anamjibu anamwambia, sio leo tu, nitauzidisha tena na tena. Sasa kama wewe ukitaka uondoke na utukufu wa Mungu uondoke, waliobaki watasemaje? Haleluya. Bwana pewe sifa sana. Haleluya, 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 haleluya. Ninarudia tena, usikasirikie Mungu kwa ajili ya maisha unayopitia, kwa ajili ya magumu unayopitia. Bwana pewe sifa sana. Ukitaka kuona hivyo, jaribu hili hapa. Mungu amekupitisha mahala, halafu fanya juhudi za nguvu zako uone, utaishiwa kila kitu. Lakini jaribu kuwa mnyenyekevu mbele za Bwana uone, yatende mambo ya Mungu uone, hutolala njaa. Ninakwambia, wala hutoiona taabu katika maisha yako, ila hayo masumbufu tu, mengine yatapita. Bwana pewe sifa sana. Tusome kitabu cha Wafilipi 1:21-24. Wafilipi 1:21-24.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili ni nitarudia samani. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi
Naomba nisome. Bwana pewe sifa sana. Kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Filipi anasema kwamba 21, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Haleluya. Paulo anasema kwamba yeye kuishi kwake ni Kristo na kufa ni faida. Maana yake ni nini? Wale wote waliokombolewa na Yesu Kristo, kuishi kwao ni ndani ya Kristo, kuishi kwao ni kumtukuza Bwana, kuishi kwao ni kumwinua Bwana, kuishi kwao ni sifa kwa Mungu, na kufa ni faida kwa sababu ametimiza ile kweli yake. Haleluya. Kwa nini anasema kufa ni faida? Hakuna njia ya kutoka duniani ila ni kufa. Ukatae kubali, haiko namna ambayo wewe utaondoka hapa duniani, iwe ni kuzimu au ni mbinguni, ni kufa. Lakini Paulo anasema ya kuwa kuishi kwangu mimi hapa duniani katika mwili ni Kristo, lakini kufa ni faida kwa sababu ninauelekea uzima wa milele. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa sana. Hiyo anasema hivi, ila ikiwa kuishi katika mwili, kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakaolichagua silitambui. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. 23 anasema hivi, ninasoma katika mambo mawili, ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Haleluya. Anasema kwamba ikiwa kuishi kwake duniani ni matunda ya kazi, matunda ya Roho basi ni yapi? Ni hizi kazi zifanyazo. Haleluya. Ni upendo, ni utauwa mbele za Bwana. Haleluya. Anasema kuishi kwake ni matunda, lakini anasema kwamba akiwa basi kuishi kwake ni matunda, basi hajui alichagualo. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Lakini anasema anawiwa kufa katika Kristo kwa sababu ataurithi ufalme wa milele. Bwana apewe sifa sana. Lakini ana wito wa kuitwa katika kuitumikia Kristo, kuifanya kazi ya Bwana. Kumbuka Paulo ameitwa juu ya mataifa kuihubiri Injili, mataifa wamjue Mungu. Ndiyo maana maandiko ya Paulo yote yanaelezea kwa habari za mataifa.
Ukiachana vitabu vingine ambavyo vilikuwa vimeandikwa kwa kuwahusu Wayahudi, Warumi na watu wengine, lakini Paulo anasema anaandika kwa ajili ya watu wa nani? Wa mataifa. Haleluya. Kwa sababu ndio kazi pekee aliyoitiwa. Bwana apewe sifa sana. Paulo anajichunguza na kuangalia ndani yake, je, anafaa kuishi ama anafaa kufa? Anasema ni mambo mawili yananichanganya, basi hajui achagualo. Wewe unachagua nini? Umeichunguza njia yako kwamba ni tayari? Umeona tayari? Au ni majaribu tu ya Ibilisi yamekufanya kinywa chako kinasema mambo ambayo yanakukosesha mbele za Bwana? Haleluya, haleluya, haleluya. Paulo mwenyewe anasema, walisome hapa, anasema hivi, ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakaolichagua sitambui, haelewi. Bwana apewe sifa sana. 25 anasema hivi, ninasongwa katika mambo mawili, ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Jambo la kwanza anasema ikiwa kuishi katika mwili kunayo matunda, haleluya, basi hajui alichagualo, lakini anatamani na anawiwa kwenda kuishi na Kristo. Bwana apewe sifa sana. Huwezi kusema kwamba niishi milele, basi utakuwa ulijui kusudi la wito wa Mungu. Haleluya. Kila mtu amempa majira na nyakati zake Mungu hapa. Kila mtu aliyemuumba kuna kazi ameiweka ndani ya mikono yake. Haleluya. Kama ukiwa unachagua duniani ama unachagua kuishi katika mwili, basi Paulo mwenyewe anasema hajui, na wewe utakuwa hujui. Lakini anatamani kuishi katika Kristo, kwenda katika Kristo. Nini maana yake? Ni lazima tusimame katika kuitenda kazi ya Bwana kwa mkono wa uhodari, kwa sababu huwezi kusema kwamba yatosha na Mungu anasema bado. Maana yake nini? Wewe unapishana na Mungu, unapishana baraka za Mungu, utaenda kwenye njia ya upotovu. Ni lazima tu watii katika kuijua kweli. Haleluya. Kwa hiyo usikatize safari ya wokovu yako kwa ajili ya maisha ambayo yamekutinga, kwa ajili ya tabu ambayo imekusonga, kwa ajili ya magonjwa ambayo yamekushikilia. Usikatize wito wa Bwana ambao ameweka ndani yako, wala lile ambalo Mungu ameweka ndani yako kwa sababu ya maisha yako. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Nilitamani kusoma kitabu cha Luka 15:25-32, ila nitaelezea tu. Ni kwa habari ya yule mwana aliyeomba sehemu ya mali zake. Bwana apewe sifa sana. Naye akapewa sehemu yake. Lakini siku anarudi, Bwana apewe sifa sana. Babaye alipomuona kuwa ndio mwana mpotovu, akasema, katwaeni mwana kondoo aliyenona, tumchinje kwa ajili ya mwana huyu ambaye ameonekana kundini leo. Tufanye sherehe kubwa, andaeni mapambo na kila kitu, tufanye sherehe. Lakini Biblia inasema yule mwana aliyekuwa nyumbani amebaki, ambaye aliketi katika hema ya Bwana, alipoona vile alifadhaika mbele za Bwana. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Mungu atutie nguvu. Wapo watu wa namna hii ambao wameketi katika wokovu wa Bwana. Haleluya. Ambao wameketi katika nyumba ya Bwana. Walipokuja wale waliokolewa, Mungu akawainua katika vitu vya ajabu na viwango vikubwa, nao mioyoni mwao wakasononeka. Haleluya. Biblia inasema kuwa yule baba akasema, tazama vitu vyote vi mkononi mwako. Haleluya. Lakini je, si bora kwa huyu ambaye alikuwa amepotea tukafanya sherehe kwa sababu naye amerudi katika kundi? Haleluya. Hebu yajue ambayo Bwana ameweka mikononi mwako. Maana yake ni nini? Mungu ametupa vitu vingi mikononi mwetu ambao tumetulia mbele za Bwana, ambao tumezidi kunyenyekea mbele za mkono wa Bwana. Vipo vitu vingi ametupa, lakini hatuvioni kwa sababu tunaishi ndani ya vyenyewe. Haleluya. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yetu na ni vya thamani sana, hauvioni kwa sababu unaishi ndani ya vyenyewe. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu ukiwa ndani ya msitu hautaona msitu, utaona miti tu. Ila ukitoka nje ndio utaiona miti. Bwana apewe sifa sana. Utaona msitu, ule ni msitu, ukiwa ndani ni miti. Haleluya. Tuko mahali hapa tunasema sisi ni center, lakini aliyeko mbali anaona ni msitu. Yule bwana analalamika mbele za Mungu, anamwambia Bwana, kwa nini kumpa mali? Kwa nini kufanya sherehe? Kwa nini kuchinja? Mbona mimi kwangu hakuwahi kunichinjia? Anamwambia, tazama mwanangu, mali zote hizi ziko kwako, mambo yote yako mikononi mwako, huoni? Biblia inasema hatujalia sawasawa na mapenzi yake.
Tukaona kama Bwana hatutubariki, tukaona Mungu kama hatutugusa, tukaona Bwana kama hatutuinua, hatujalia sawa sawa. Bwana apewe sifa sana. Tutakapokuwa tumeenda mbele za Mungu sawa sawa, vile vitu ambavyo Mungu ametuwekea kwa ajili yetu tutaviona. Haleluya. Yale mambo ambayo Bwana ameweka kwa ajili yako wewe utayaona. Yale yote yaliyofichwa utayaona. Bwana apewe sifa sana. Lakini ameachilia hivi na kufanya sherehe kwa yule mdogo, kwa sababu hajui atenalo. Neema ya Yesu bado inamtetea. Haleluya. Kuna watu wanainuliwa kwa neema. Ukiwa katika wokovu, ile stage ya kwanza, haleluya, huo ni neema ya Yesu na kukinga. Ukilijua neno, Mungu akupa kibali cha kusimama pale, neema yatoka, unasimama sasa katika utayari wako. Bwana apewe sifa sana. Hatuwezi kulingana viwango. Kuna wengine yani kwao akija kushuhudia hapa, tuseme angekuwa anashuhudia kila Jumapili, Mungu amemtendea, lakini wewe unasimama na kuomba na kuomba, hata hilo moja bado. Jua ya kuwa wewe tayari ushakuwa ni injili mbele za Mungu, ni mashine. Unatakiwa uiandae kazi, uitengeneze mpaka uzalishe kitu cha mwisho kionekane. Lakini wako ambao neema ya Mungu inawapigania tu, wala hawajui lolote. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Zaburi 37 na mstari wa 7, Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akizungukia wamchao na kuwaokoa. Hiyo ndio neno langu la leo, kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo kwa kila wamchao akiwazungukia na kuwaokoa. Bwana apewe sifa sana. Mungu hajakuacha katika njia ulionayo, wala Baba hajakuacha katika namna uliyosimama. Mungu anasema kwamba hufanya malaika ambao huzunguka mbele ya watoto wake, mbele ya wale wamchao, na kufanya kituo na kuwaokoa. Na Mungu wa mbingu anakuwa amekusaidia katika namna ambayo unasimamia.